Again ni Story na JS, and of course nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. Sasa kwa wale mashabiki wa Harmonize, leo kuna moja kati ya swala limemkuta kubwa sana, na tunafahamu mashabiki ndio wanaweza wakamweka mjini msanii, na kitu ambacho mara nyingi kinakuwa kinatokea ni mashabiki kumkataa msanii wao. So kwa hiki ambacho kimeweza kutokea bana, ni baadhi ya mashabiki kuweza kumkataa Harmonize. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram, Harmonize leo ameweza kuposti picha kadhaa, ni kama picha 10 hivi ambazo ameweza kuziposti, lakini picha ambayo imeweza kuzua utata ni hii ya kwanza ambayo unaitizama kupitia video hii hapa, kwa sababu ni picha ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa amenyoosha kidole cha katikati, na tunafahamu kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa na maana zao tofauti kuhusiana na kidole cha katikati. Kila mmoja amekuwa akitafsiri kile ambacho anakimaanisha. So kwa akili yako na maono yako unaweza ukatoa maana yako ya kidole cha katikati, lakini baadhi ya mashabiki wamemind sana hiki kitu ambacho Harmonize amekifanya, na sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili tena tunaona hiki kitu amekifanya kupitia video ambazo aliwahi kuziposti akiwa nyumbani kwake kwenye ule mjengo ambao watu wengi sana walienjoy na kumpongeza kwa kile ambacho aliweza kukifanya kwa kununua ule mjengo. Pia aliweza kufanya hiko kitendo. Haina maana ambayo huenda wewe unaweza ukawa unamaanisha, na huenda yeye ana maana yake ambayo anaimaanisha kwa kile ambacho ameweza kukiposti na kukifanya. Kidole cha katikati mara nyingi kimekuwa kina maana tofauti tofauti, kila mmoja anatoa maana yake. Hata wewe saizi unaweza kaandika maana ya kidole cha katikati, lakini pia kuna mwingine anaweza kaandika kidole cha katikati. Faiza Ali ni mmoja kati ya watu ambao aliwahi kukemea swala ambalo Harmonize aliwahi kulifanya hilo hilo la kuonyesha kidole cha katikati, na Faiza Ali akamwambia bana, tumechoka na nini na nini, akawa amemjibu kile ambacho Harmonize amekifanya, lakini this time tena ameweza kuonyesha kidole cha katikati. Sina maana hiyo ambayo wewe unaifikiria, lakini huenda yeye ana maana yake ambayo inamfanya aonyeshe hicho kidole cha katikati. Sasa nimejaribu kupita baadhi ya comment nimezipitia hapa za mashabiki wa Harmonize ambao wameweza kuona hiki kitu ambacho ameweza kukifanya kwenye hizi picha ambazo ameweza kuziposti msanii Harmonize kutokea kwenye record label ya Konde Gang. Kila mmoja ameweza kutoa comment ya kile ambacho anakiamini, na ndio maana nikakwambia huenda Harmonize ana maana yake ya hiki ambacho anakifanya, lakini kuna baadhi ya watu ambao nao pia wana maana yao, na ndio maana Faiza Ali naye pia aliweza kuzungumza kwa upande wa maana yake ambayo aliweza kuiamini, au sio? Sasa hauwezi kumshtaki mtu bwana ukamwambia umewatukana watu, umewatukana mashabiki, lakini huenda yeye anamaanisha peace, unaelewa? Huenda yeye anamaanisha amani iwe nanyi, umeelewa bana? Kwa hiyo kidole cha katikati kimekuwa kina maana tofauti, kila mmoja anakuwa na maana yake. Mtu anaweza akaamua tu mimi leo nakusonta au nakunyoshia kidole cha katikati na kupoint wewe njoo, au sio bana? Lakini kuna mwingine ataitafsiri kwenye ile maana ambayo yeye anaimaanisha. Sasa kwa Harmonize hapa sijui tunamtetea vipi, kwa sababu mashabiki wamecharuka. Sasa sijui tena na wewe unaweza ukawa na maana gani, labda kuna maana nyingine nyingi ambazo zinakuwa zina maana ya kidole cha katikati, lakini kwa Harmonize bado hatujajua huwa anamaanisha nini kuonyesha kidole cha katikati kwenye baadhi ya video zake. So ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwafanya mashabiki wengi sana wakatoa comments nyingi, na kila mmoja amezungumza la kwake, lakini kuna baadhi ya mashabiki wameweza kulaumu sana na kuponda hiki kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize, kwamba kwa nini unatunyoshea kidole cha katikati. Na unajua zile, yani mashabiki wengine ni mashabiki ambao unakuta wanamfuatilia sana. Kuna wengine wanasema bana, sisi ni watu wazima, wengine tunakufuatilia, kwa nini umetufanyia hivi na vitu kama hivyo. Lakini tunatamani sana kufahamu maana ya kidole hiko ambacho yeye anakuwa anamaanisha, tofauti na maana ya mashabiki wengi ambao wanakuwa wanaelewa maana hiyo, au sio? Hasa nimejaribu kupita kama nilivyokuambia, nimezipitia comments nyingi sana, watu wamelaumu, na nikasema sio kesi, nijaribu kushare na nyinyi ambao mmekuwa mkimfuatilia Harmonize since day one, since yuko Wasafi mpaka leo hii ana record label yake. Labda kuna chochote ambacho mnaweza mkashare kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanamkubali sana Harmonize, so hawapendi kuona anasema vibaya. Nimejaribu pia kupitia hizo comment, kuna mwingine anaandika hiki, kwa nini unatutukana, unaelewa? Lakini mwingine anakuambia wewe unajua anamaanisha nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mashabiki ambao wanamkubali Harmonize by any means, Hata afanye kitu gani, kuna wengine hawawezi kukuelewa kwa nini unamsema vibaya Harmonize, na kuna wengine wanajaribu kumwambia bana, hatujapendezwa na hiki kitu, sijui kama unanielewa hapo. So kwa swala hili ambalo limeweza kutokea, Harmonize kidogo mashabiki wake wamejaribu kulaumu sana, wamelaumu sana kutokana na hiki. Baadhi ya mashabiki nimesema, sio wote, lakini pia mimi naweza nikakusanua, labda ulikuwa hujapita kwenye ukurasa wake wa Instagram, unaweza ukazitizama hizi picha ambazo ameweza kuziposti. Picha ni nzuri sana, na akawa amemtagi jamaa ambaye ameweza kumvalisha, lakini pia kitu ambacho kimetokea ni kitendo cha yeye kuonyesha hiko kidole cha katikati, na kimeweza kuwakwaza watu wengi ambao ni mashabiki zake, na wamejaribu kutoa comment zao, na mimi nikasema hapana bana, kwa nini tusishare? Kwa sababu comment za mashabiki ndio mara nyingi zinatufanya sisi tuweze pia kuwaletea story zote ambazo zinakuwa zina make headline kwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Na story kubwa imekuwa hii, watu wamelaumu sana, na mimi pia nikasema hapana, kwa nini hizi lawama nisiwaletee pia mashabiki wengine ambao hawajapata kuona hiki ambacho kinaendelea, lakini pia waweze kumfikishia ujumbe Harmonize ili atoe maana ya hicho kidole cha katikati ambacho yeye anakuwa anakionyesha ana maana gani, au sio bana? Kwa sababu mashabiki anao wengi sana, basi sawa, aweze kuwaweka wazi bana, akiposti picha ameonyesha kidole cha katikati, basi awatafsirie bana, hii kwa upande wa Konde Gang tunamaanisha 1 2 3, ili baadhi ya mashabiki waweze kuelewa kwamba sio tusi, kwa sababu wengi wanaamini ni tusi, lakini vidole vyote viko sawa, na Mungu hakuumba kidole kwamba akasema hiki kidole kina maana hii, ila binadamu akasema hiki kidole utavaa pete ya uchumba, hiki kidole utavaa pete ya ndoa na vitu kama hivyo, lakini hakusema hiki kidole kina maana hii na hii na ile, ila wanadamu ndo walitoa maana ya vidole, unaelewa bana. Kwa hiyo kama unamaanisha hivyo ambavyo una maana, huenda Harmonize hamaanishi hivyo ambavyo wewe unamaanisha. Sasa atupe maana yake ili mashabiki wasiendelee kulaumu kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa. Of course ni story na JS, and always mara nyingi tunakuwa tunakuletea zile ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunakuletea kila siku, na hapa ndo sehemu sahihi ya wewe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote, Instagram as Bongo Touch, lakini pia YouTube tunatumia kama Bongo Touch. So ukisubscribe huko na kutufollow utakuwa wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila mara. Ni hapa hapa Bongo Touch, sehemu sahihi ya kupiga story, story na JS.